Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua. Imana ishimwe. Reka dusabe abicaye bose bahaguruke.
Amen.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Mamlaka gani ya kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Mamlaka gani ya kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Jiwe la Daudi likaua
Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Jiwe la Daudi likaua
Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Jiwe la Daudi likaua
Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Mamlaka gani ya kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Jiwe la Daudi likaua
Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Sisi tunyenyekeze mioyo yetu mbele za Mungu, tupaze masauti, tumwambie yeye ni Alfa na Omega, yeye ni kiongozi wa maisha yetu. Amen. Wewe ni mwanzo tena mwisho, tunakuabudu, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, tunakuabudu, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, tunakuabudu, wastahili sifa. Mwanzo tena mwisho, tunakuabudu, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, tunakuabudu, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, tunakuabudu, wastahili sifa. Tunakuabudu, wastahili sifa.
Uri umukozi w'umuhanga kandi Mwami uri Imana ikomeye, kandi Data uri Imana atawuhwanye nawe. Twongeye guca bugufi Uwiteka kuno murango Mwami, tuvuga ati urakoze. None Mwami, igitumye nzamura ijwi kuno murango si ikindi, kuko Mwami Databuja waravuze ngo umwanya wari wose ufise umwanya wawo. None Mwami Data, tugiye kumva ijambo ryawe. Reka Uwiteka nkwereke umukozi wawe wateguye kuno munsi, Mwami Databuja, ko atugaburira by'ukuri, Papa akaduhaza. Mwami Data, ndamushize mu maboko yawe, ariko Mwami icyo ntaramuza n'abazima abadayimoni, imyuka mibi ya Satani ifatwe miri mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Ariko Data, woroshe imitima yacu, imitima yacu bapigire guhaga. Ahasigaye Uwiteka, icyo wagabije gukora uno munsi reka yikoreke muri twebwe. Ivyo mbigusabye nkwizeye kuri Imana ikomeye, rya zina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.
Tutasoma kwa Kiswahili Mathayo sura yake ya 25 mstari wa kwanza hadi 13. Karibu Abigail.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatokea kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao walikuwa wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walizitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi nanyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana arusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye arusini. Mlangoni ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, Amin, nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Amen. Karibu kwa Kirundi.
Matayo igice ca 25 guhera ku murongo wa mbere gushika 13.
Amen.
Ico gihe ubwami bwo mw'ijuru buzosa n'inkumi 10 zajanye amatara yazo zija gusanganira umukwe. Batanu muri bo bari ibijuju, abandi batanu bari abanyabwenge. Kuko vya bijuju mu kujana amatara yavyo bitajananye n'amavuta. Ariko abanyabwenge bo bajananye n'amavuta mu macupa yabo hamwe n'amatara yabo. Umukwe agitebaganye bose barahunyiza barasinzira. Mu gicugu humvikana urwamo ngo: "Nguyu umukwe, nimusohoke mumusanganire." Buno za nkumi zose zirazanzamuka zitunganya amatara yazo. Vya bijuju bibwira abanyabwenge biti: "Nimuduhe se ku mavuta yanyu, kuko amatara yacu ariko arazima." Ariko abanyabwenge barabishura bati: "Kumbure ntiyudukwira twese, ivyiza nimuje kubadandaza mwigurire." Bakigiye kugura, umukwe arashika, abiteguye binjirana nawe mu bukwe, urugo rurugarwa. Mu nyuma za nkumi zindi nazo ziraza ziti: "Mufasoni, mufasoni, nutugururire." Nawe arabishura ati: "Ndababwire ukuri, simbazi." Nuko mwame mugavye, kuko amatara umunsi canke isaha.
Amen.
Imana ihezagira abana
Mungu awabariki watoto
kuba bagize umwete wo gukora ivugabutumwa
kuwa wamepata bidii ya kufanya mahubiri kama haya
muri izi ndirimbo.
kupitia nyimbo hizi.
Yesu ashimwe.
Amen.
Ijambo ry'Imana mwaryumvise badusomeye,
Neno la Mungu mumekwisha kulisikia wakitusomea,
kandi mwaryumvise no mu gikino.
pia mmesikia kupitia hata kwenye mchezo. Ufalme wa Mungu.
Imana itugirire neza.
Mungu atutendee vyema.
Hariho kuba maso no gusinzira,
Kuna kuwepo macho na kusinzia,
ariko twarabonye iyo usinziriye ibintu biba.
lakini tuliona pale unaposinzia ni mambo gani yanayotokea.
Twarabonye umubyeyi yarasinziriye umwana wiwe baramwica,
Tuliona mama ambaye alikuwa amesinzia wakaua mtoto wake,
ariko noneho ababo barasinziye barikangura.
lakini hawa wao walisinzia lakini wakaamka tena.
Ikintu gusa bari babuze ni amavuta.
Kitu walichokikosa ni mafuta.
Abafise amatara yabo yagumye yaka
Waliyekuwa na mataa, taa zao zilizidi kuwaka kwa sababu walikuwa na mafuta.
kubera zarimwo amavuta. Kuba amavuta muri wewe haba ibikenerwa.
Kuwa na mafuta ndani mwako kuna mahitaji fulani.
Twakunze gukoresha ibintu dukoresha urutambi.
Tuliwahi kutumia taa tunazotumia utambi.
Ikoroboyi,
Tukiita kibatari kwa Kiswahili.
hama ugatora uwo mugozi w'ikirengeti cyangwa w'impuzu.
Kwa ukichukua kipande kidogo cha nguo ama cha blanketi,
Ririya tara byagusaba kuryoza neza
ili ile taa iweze kutumika vizuri, ilikubidi uioshe vizuri kutumia mafuta taa.
na peteroli. Ibyo natwe muri uru rugendo rwo kurorera Yesu
Na sisi ndani ya safari hii ya kumngoja Yesu tunahitaji hayo.
turabikeneye. Nitutatanga umwanya wacu nibwo uriya mugozi dushiramo amavuta,
Endapo hatutotoa muda wetu, na muda wetu ndio huo huo utambi tunaouweka kwenye kibatari.
kubera twebwe ubwacu turi ikoroboyi,
Sisi wenyewe ni vibatari,
ntabwo dushobora kuronka uwo muco tudafise amavuta.
hatuwezi kutoa mwanga huu pasipo mafuta,
Amavuta nayo ni urugendo.
na mafuta ni safari.
Kuba utoye uwo mwanya wawe, amavuta urayabona,
Wewe ukitumia vizuri muda wako unapata mafuta, kwa sababu muda tunao.
kubera umwanya turawufise. Ndabye muri Afurika ingendo bagera bagenda ku nsengero, bagenda n'amaguru,
Nikiangalia kule Afrika wanapokwenda kanisani ni safari ndefu, tena wanaenda na mguu.
bakagira imyanya yo gusenga, kandi si uko bafise ibikorwa bikeye kugusumbya.
Wanakuwa na nyakati za maombi, lakini pia si kwamba hawana kazi za kufanya kama zaidi ya wewe.
Twebwe iyo tugenda n'imiduga biratworohera.
Sisi tuendako tunatembea kwa magari ni vyepesi,
Aho bagenda amasaha 3, twebwe tuhagenda iminota 15,
ambapo wao wanatembea kwa muda wa masaa 3, sisi tunatumia ni dakika 15,
ariko umwanya dufise tuwukoresha nabi.
lakini muda tulionao tunautumia vibaya.
Hari n'ibindi bitubuza amavuta kuba ari meza kugira urutambi rugume rwaka.
Na kuna vitu vingine ambavyo vinafanya mafuta yetu yawe machafu ili taa zetu zizidi kuwaka.
Nijoro twumvise ijambo ry'Imana ryiza,
Jana tulisikia neno la Mungu zuri,
nawe ugomba uje kuhasoma mu Bakolosayi
na wewe inakubidi usome katika kitabu cha Wakolosai
kijya gice cya 3 cyose,
sura yake ya 3 yote.
uraja gusanga havuga ko twapfanywe na Kristo tuzuranwa nawe.
Utakuta kukisema tumekufa na Kristo na tukafufuka pamoja naye.
Kuri ibyo bidusaba kwambara imbabazi,
Inatubidi tuwe na huruma ama msamaha, kuvumilia pamoja na kuvaa upendo.
kwihangana no kwambara urukundo. Imana itugirire neza. Dufise uburorero muri Bibiliya
Tuna mifano hai katika Biblia
y'abantu bagumanye amavuta muri bo.
kwa watu ambao walizidi kuchunga mafuta yao ndani mwao.
Uzunguruye igitabo ceranda ca Luka Mutagatifu,
Ukisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu,
urasanga yaya majambo igice cya 2,
maneno haya unayakuta katika ukurasa wa 2
umurongo wa 25 kubandanya,
mstari wa 25 na kuendelea.
uraza gusanga kuri 26 ahari umutama Simiyoni uko Imana yamuvugishije.
Utakuta pale mstari wa 26 jinsi Mungu alivyozungumza na Simeoni.
Simiyoni yarubaha Imana
Simeoni alikuwa ni mzee aliyekuwa akimcha Mungu, pia alikuwa ni mtakatifu.
kandi yaragororotse. Uyu munsi twebwe abakristo biratugoye kugororoka.
Sasa sisi wa Kristo inakuwa ni vigumu kuwa watakatifu.
Raba twarazuranywe na Kristo,
Tayari tumefufuka pamoja na Kristo,
kandi nyene turi abakristo pe.
pia sisi ni Wakristo kweli.
Umuntu aturavye ku maso niko bimeze,
Mtu akitutazama kwa macho ya mwili ndivyo ilivyo,
ariko muri mpwemu siko bimeze.
lakini kiroho tuko tofauti.
Shetani yazanye iyindi nzira
Shetani alileta njia nyingine
yo gutuma amavuta yacu atosekagwa.
ya kufanya mafuta yetu yachafuke.
Ni ibintu udashobora guharuraho nk'icyaha.
Ni vitu ambavyo huwezi kuvihesabu kama dhambi.
Imyanya dukoresha ku matelefone, gukora ibyacu, kuganira n'abagenzi,
Muda tunaotumia kwenye simu zetu tukifanya mambo yetu, tukizungumza na marafiki,
bigaca bitwara n'umwanya wari gusoma ijambo ry'Imana.
na hayo unakuta yamechukua muda ambao ungeutumia kusoma neno la Mungu.
Kandi mu ijambo ry'Imana ariho twari kuronkera ubuzima.
Pia ndani ya neno la Mungu hapo hapo ndipo kwenye uhai.
Wihanganye buri munsi ukajya usoma umurongo umwe gusa,
Basi endapo ungevumilia siku moja uwe ukisoma mstari mmoja,
kandi umurongo umwe kuwusoma byagutwara umunota cyangwa munsi y'umunota.
na mstari mmoja unaweza kuchukua dakika moja ama chini sana ya dakika moja.
Ubigize akamenyero, uko ubyutse ugasoma
Ukifanya mazoea pale unapoamka unasoma,
umunsi wose rizarenga rirya jambo rikugarukamo rikugarukamo,
siku nzima itakwisha ukiwa bado unakumbuka lile neno,
kandi ntabwo rizagusiga uko.
na neno hilo halitokuacha ulivyokuwa.
Simiyoni rero yari agororotse kandi yubaha Imana.
Mzee Simeoni alikuwa akimtii Mungu, tena alikuwa ni mtakatifu.
Mu buryo bwo kubaha Imana, ibyo bituma tuba kure y'Imana kwa Simiyoni ntibyabaho.
Katika njia ya kumtii Mungu kwake Simeoni hajapata nafasi hiyo ya kutomtii Mungu.
Mpwemu Yera yamuje ko atamusabye kubera ibyo bintu bibiri gusa.
Roho Mtakatifu alikuja kwake bila kuomba kwa sababu ya mambo hayo mawili tu peke yake.
Amena. Nawe ndabikwifuriza,
Na ninakutakieni hayo wewe pia.
nutagira umwanya n'Imana
Endapo hautochukua muda na Mungu,
ntabwo uzohishurirwa amasaha umara kuri TikTok kwa gutakarije umwanya,
hautaweza kufafanuliwa ni muda gani unaomalizia kwenye TikTok unapocheza nayo pale.
amasaha umaze kuri Instagram kwa gutakarije umwanya wo kubana n'Imana.
Na hutaweza kuvumbua ni muda gani ambao umeupoteza unapotumia Instagram.
Twebwe abakristo baziranywe na Kristo
Kwa sisi Wakristo tuliofufuliwa pamoja na Kristo,
ntitugiharurwaho ibyaha byo kuboregwa
hatuhesabiwe tena kwenye dhambi za ulevi
cyangwa gutukana ngo turwane,
au matusi au kupigana ngumi.
ariko ibyo byo ku ruhande
Lakini hayo ya pembeni,
biboneka ko atari ibyaha, ni by'uyu munsi bidusubije inyuma.
hayo tunayoyaona ya kwamba sio dhambi, ndiyo yanayotufanya turudi nyuma.
Imana itugirire neza. Ubandanije usoma kuri 37
Ukiendelea kusoma 37
aho muri Luka Mutagatifu nyene,
hapo hapo katika kitabu cha Luka Mtakatifu,
urasangayo inkuru y'umutamakazi
utakuta habari ya bibi kizee,
nawe yubasha Imana.
naye alimtii Mungu.
Uyo mutamakazi yariko arasenga,
Bibi kizee huyu alikuwa akiomba,
yamaze imyaka myinshi mu rusengero
alimaliza miaka mingi kanisani,
kandi yaritaho gusenga,
pia alikuwa kweli ni mchesi katika maombi.
kandi yamaze imyaka 84 ari umupfakazi.
Alimaliza miaka 84 akiwa ni mjane.
Ntiyava mu rusengero,
Alikuwa hatoki kanisani,
yisonzesha yinginga
akifunga na kuomba kisii usiku na mchana.
ku murango no mw'ijoro. Amena. Twebwe haba ku murango ntidusenze,
Sisi iwe ni mchana hatuombi,
habe no mw'ijoro ntidusenze,
hata pia usiku hatuombi.
hama ngo amavuta tuyakurehe?
Halafu tunangojea mafuta ya taa zetu tutatoa wapi?
Kuri 28, kubera ko ico umwanya yahaye kubana n'Imana, haleluya,
28, kwa sababu ya muda aliyoutoa kwa kuwa na Mungu, muda huo
ako kanya aca araza
akaja
ashima Imana, avuga ibya Yesu,
akamshukuru Mungu akisema habari za Yesu,
abibwira abari barorereye ugucungurwa kw'i Yerusalemu.
akawaambia wale waliokuwa wakingojea kukombolewa kwa Yerusalemu.
Amena. Ibyo byose yabihawe niki?
Yote hayo aliyapata kwa nini?
Mpwemu Yera yaramujeko kandi ntiyamusavye,
Roho Mtakatifu alikuja kwake na alikuwa hajaomba mpate,
ariko kubera umwanya w'uwo akoresha gusenga no kwinginga,
lakini kwa sababu ya muda aliyokuwa akiutumia kuomba na kusii,
ibyo byose bica biza.
yote hayo yakaja kwake.
Nk'uko muri Matayo Mutagatifu igice cya 6,
Kama vile vile katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 6,
Matayo Mutagatifu igice cya 6
Mathayo Mtakatifu sura yake ya 6
33,
33,
haratubwira twitwararika iby'ubwami bw'Imana. Haleluya.
panatuambia tuyashughulikie kwanza ya ufalme wa Mungu na mengineyo tutapata kwa bure.
Ibisigaye tuzobironka ku buntu. Ariko twebwe uyu munsi,
Lakini sisi siku ya leo,
nk'uko umukozi w'Imana
Kama vile mtumishi wa Mungu alivyotuambia,
Twebwe ubu dushugurikiye ibyo dufise.
yani tunayashughulikia yale tulionayo.
Dushaka imiduga turayifise, dushaka aho turyama heza turaharyama, dushaka amazu turyamamwo turayafise,
Tunataka magari na magari tunayo tayari. Tunataka sehemu ya kulala pazuri, tunapalala. Tunataka nyumba za kuishi tunazo tayari.
ariko ibyo twari kubihabwa iyo tuba turi imbere y'Imana tayari.
Tungeyaongezewa hayo endapo tungekuwa mbele za Mungu.
Ubu sibyo dukwiye gusaba.
Hayo sio yanayotupasa sisi kuomba.
Iminsi iratujanye, iminsi igenda yihuse, ibimenyetso biraboneka.
Siku zinazidi kwenda na siku zinakwenda haraka haraka na ishara zinazidi kutokea.
Ubandanye usoma muri Matayo Mtakatifu igice cya 24,
Ukiendelea kusoma Mathayo Mtakatifu 24, ukifanya orodha yako
ugire liste yawe, uraja kureba ko ibiranga iherezo byose byashitse.
utaona yanayowakilisha mwisho wa dunia yote yamewasili.
Igisigaye ni wewe kwitegurira ukugaruka kwa Kristo.
Yaliyobakia ni kwako kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Kristo.
Imana itugirire neza.
Mungu atutendee vyema.
Kandi Yesu ari ku rugi, azovuga ati intama zije ngaha,
Tena Yesu yu mlangoni, atawagawa kondoo waende upande huu na mbuzi nao waende upande huu,
impene nazo zije ngaho. Bice bigereranywa n'izi nkumi 10 duhejeje kumva
na itakuwa na mfano sawasawa na hawa binti 10 walioambiwa kwamba hatujawafahamu bado.
ati jewe sinakumenye. Imana itugirire neza mu gikorwa cyawe, Imana ikugirire neza.
Mungu atutendee vyema katika kazi yako. Mungu akutendee vyema katika kuendelea kuwa macho ulionao, na wewe kibatari chako
Ukwitwararika kwawe ufise nka wewe ikoroboyi, kandi ufise uwo mwanya, urwo rutambi, uruha amavuta, itara ryawe ryame ryaka, kugira uhishurirwe n'utwo duto duto
pia una utambi ndani mwake, uzidi kuweka mafuta kwenye kibatari chako ili kibatari chako kizidi kuwaka, ili ukafunuliwe na hayo madogo madogo yanayofanya taa yako isiwake.
atuma itara ritaka. Imana izabikora ku buntu.
Mungu atatimiza kwa bure.
Amena. Ibyo mvuga ndabizi,
Niyasemayo ninayafahamu vyema.
hari ibyo Imana yagiye ikuraho ntabisabye.
Kuna yale Mungu aliyoniondolea pasipo kumuomba.
Imana ikugirire neza.
Mungu akutendee vyema pasipo kuwakawiza.
Ntabarambiye, abumvishe ijambo ry'Imana, Imana ibahezagire.
Muliyesikia neno la Mungu, Mungu awabariki.
Igisigaye nahawe gusaba umwanya Imana imbabazi.
Yaliyobakia ni kwa upande wako kumuomba Mungu msamaha.
Ni hehe bitagenda neza?
Ni wapi hayaendi vizuri?
Umwanya wawe ukoresha gute?
Unatumiaje muda wako?
Mbega uhari ugifise ubugingo bukwiye?
Mbona bado una uhai wa kutosha?
Abandi barahari ari bimuga.
Wengine wapo ni walemavu.
Aho narahaciye je wumva ndi kimuga.
Mimi nilipitia huko ningekuwa ni mlemavu,
Aho uko Imana yabigenjeje sindakuzi.
lakini Mungu jinsi alivyofanya mimi sijui.
Umwanya wawe ukoresheje gute?
Muda wako unautumiaje?
Ni igiki gitumye uba kure n'Imana?
Ni kipi kinachokufanya uwe mbali na Mungu?
Imana ikugarurire nawe ugire amavuta.
Mungu akurudie ili nawe upate mafuta.
Amena. Imana ikugenderere, kubera ko nutambara imbabazi,
Mungu akutembelee. Endapo hautopata msamaha,
nutambara imbabazi, nawe uzagirira imbabazi.
endapo hautovaa msamaha, hakuna yeyote utakayemsamehe.
Nutagira kwihangana
Endapo hautakuwa na kuvumilia
muri urugendo usubira inyuma,
ndani ya safari hii, utajikuta huku narudi nyuma.
n'igikorwa watanguye ugishyize hasi.
Umeweka kazi uliyoianza chini.
Nutambara urukundo
Endapo hautovaa upendo,
ntabwo uzabona kugororoka.
hautoona utakatifu.
Irabura umukirisitu tayari
Jiangalie, tayari wewe ni Mkristo, lakini je, unakosa nini?
ariko ubuziki, amatara yawe agume yaka,
Taa zako zizidi kuwaka,
ubandanye ube umukobwa w'umunyabwenge,
uendelee kuwa binti mwenye akili,
kubera umunyabwenge yubaka inzu yiwe atari ku musenyi,
kwa sababu binti mwenye akili hujenga nyumba yake, mwenye akili hujenga nyumba yake kwenye ambapo si mchangani, anajenga kwenye mwamba.
ayubaka ku rutare. Ibyo byose bikunyiganyiza ntibihenura iyo nzu,
Yote hayo ya kutikisayo hayawezi kuiangusha nyumba hiyo, kwa sababu ni lazima yawepo.
kubera ni ngombwa bibeho. Na Yesu byamuciyeho,
Hata Yesu mwenyewe aliyapitia,
ariko yarabitsinze.
lakini alishinda.
Wewe hagurukana n'umwanya wawe
Wewe simama na muda wako na Mungu wako.
n'Imana yawe. Nawe wotora iminota 10 10
Hata ukitumia dakika 10
ku munsi, ugakoresha iminota 30 mu ndwiza izoba isaha.
kwa siku, ukitumia dakika 30, wiki inayofuata utatumia saa nzima.
Bizakuzamwo uko uzabyisangamwo.
Utajikuta tayari uko ndani ya hiyo system.
Amatara yawe yame yaka.
Taa zako zizidi kuwaka.
Yesu ntakubwira ngo sinkuzi.
Yesu asije akakwambia sikufahamu.
Ntituzi umunsi n'isaha.
Hatujui siku wala saa.
Yesu ntatevye, araje.
Yesu hajakawia, bado anarudi.
Ibimenyetso nibyo mutabona birahari.
Ishara zile mnazoziona na msizoziona zipo.
Ntitwohishurirwa
Hatuwezi kufunuliwa
tutabanye n'Imana muri ibyo bihe.
pasipokuwa na Mungu katika nyakati hizo.
Uwubona hari ikimunanije kaze,
Kama kuna yule ambaye kuna kitu kinamfanya alemewe, karibu.
umwanya ni gwawe.
Muda huu ni muda wako.
Atawuhari, Imana ihabwa icubahiro.
Na kama hayupo, basi Mungu apewe heshima yake.
Umutima wawe n'Imana murazi ko mubigenza.
Wewe na roho yako mnajua jinsi gani mtafanya na Mungu.
Ni umwimenyerezo
Ni mazoezi kwako na Mungu wako.
kuri wewe n'Imana yawe. Duhaguruke dushime Imana kuko bimeze neza.
Tusimame, tumshukuru Mungu kwa sababu yote yanaonekana yako sawa.
Niba ufise n'icyo usaba Imana,
Na kama una kile ambacho unahitaji kukiomba kwa Mungu,
Yesu Imana irema ibintu yakoresheje ijwi.
Mungu alipoumba vitu alitumia neno.
Amena. Nisaba ati ndasabye mwanya wo gusenga, bimbuza gusenga ndavyase mu izina rya Yesu Kristo.
Endapo utaomba, ninakataa yale yanayonikataza nisiombe katika jina la Yesu Kristo.
Ijwi.
Sauti.
Ijwi ni Imana yakoresheje mu kurema.
Mungu alitumia neno kwa uumbaji.
Amena. Ariko nubivugira mu mutima,
Lakini endapo utasemea kimoyomoyo, kuna wakati mwingine sauti inaweza kukudanganya, lakini uiamuru.
hari n'igihe biguhenda, ariko bitegeke. Amena. Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, waweza yote, hakuna
Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Ndiyo, tunataenda kuomba,
Tugomba dusenge.
lakini itakuwa ni baraka kama umeelewa neno la Mungu.
Vyoba umugisha kuri wewe nimba watahuye ijambo ry'Imana.
Kama nyote mna zile taa
Nimba mwese amatara yanyu muyafise kandi akaba yiteguye,
ziko tayari, kama Kristo akirudi sasa hivi,
hamwe Kristo yogaruka ubu nyene,
kama sote atatukuta tuko tayari,
niba twese yosanga twiteguye, vyoba ari vyiza cane.
itakuwa ni vema, lakini itakuwa ni kilio
Ariko bizoba bibabaje kandi ari umubabaro niyagaruka
ikiwa akirudi anakuta taa za watu wengine zimezimia.
agasanga amatara yacu yandi yazimye.
Taa, maisha ya Mkristo yanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Itara, ubugingo bw'umukristo ayoborwa na Mpwemu Yera.
Lakini ukitazama dunia jinsi ilivyo,
Ariko uravye isi uko iri ubu,
wanadamu wanaongozwa na akili zao binafsi,
abana b'abantu ubu bariyobora bakoresheje ubwenge bwabo, ntabwo bitayeho ibya Mpwemu Yera.
hajali vya Roho Mtakatifu. Yanasema pesa ndo ni pesa tu, nikiwa na pesa nina kila kitu.
Bo bavuga bati amahera n'amahera gusa, mfise amahera mfise byose.
Pesa hazitakununulia mbingu.
Amahera ntabwo azokugurira ijuru.
Ukiwa na pesa hazitakupatia afya,
Ufise amahera nta bugingo azoguha,
bali ukiwa na Mungu ndo kila kitu.
ariko ufise Imana uzoba ufise byose.
Bwana Yesu asifiwe. Je, una imani Kristo akija sasa hivi
Urizeye ko Yesu yoza ubu, wojana nawe, woba witeguye?
utaenda? Uko tayari? Kama unaona uko tayari, karibu tuombe pamoja.
Nimba wumva utoba witeguye, kaze dusenga Imana.
Kama unajisikia Kristo akirudi sasa hivi,
Niba wumva ko hamwe Yesu yogaruka ubu,
kuna visababu vitakuzuia
hoba hariho ivyo gutuma byo kubuza
usimpokee. Karibu.
kugira ngo ntumwakire, ngwino dusenge.
Visababu ni vingi tu,
Ibituma ni byinshi,
visababu ni vingi.
ibituma ni byinshi.
Inaweza kuwa ni pesa,
Birashoboka akaba amafaranga,
inaweza kuwa ni kiburi chako, kiburi.
birashoboka akaba ari ukwirata kwawe
Inaweza kuwa ni elimu yako,
canke ubumenyi ufise.
inaweza ikakuzuia usimuone Kristo.
Birashobora kukubuza kuzobona Yesu.
Inaweza ikawezekana wewe ongee lugha na wandugu zako lugha sahihi,
Birashoboka ugasanga ntuvugana ururimi rwiza na bene so, ivyo navyo bishobora kukubuza.
itakuzuia. Mule taa ya ndani haiwezi kawaka ukiwa na matatizo na ndugu yako.
Itara y'imbere ntirishobora kwaka ufitaniye ikibazo na mwene so.
Na Biblia inasema kwamba
Kandi Bibiliya ivuga ngo
unaweza kuona wewe ni mtakatifu,
urashobora kuba wewe wibona ko ukijijwe, wewe canke jewe, ariko Imana ikabibona ko ari ubusa.
wewe au mimi, lakini Mungu anaona ni zero. Mtazamo wa Mungu sio wa mwanadamu.
Uko Imana ibibona siko abana b'abantu tubibona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama haupo kwenye utakapokuwa, mimi nitaomba Mungu, na ukiomba kile chenye unajisikia kuomba uombe, lakini unajua kwamba kuna mzigo yenye wewe huwezi ukajitoe kwa wewe mwenyewe, mpaka mwingine achukue ile mzigo aitie pembeni, ndio uendelee na safari.
Niba atawuhari aho uri, jewe ndasenga Imana, nawe usenge. Ico wumva wosabira ugisabe, ariko umenye ko hari imitwaro udashobora kwitura wowe nyene ubwawe, gushikaho habaho uwundi agufasha gutora iyo mitwaro akayishira iruhande, hama ukabandanya urugendo.
Tuombe.
Dusenge.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kupitia uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana, neno lako siku ya leo umetiki vema, kwa sababu Bwana kila mmoja amesikia.
Mwana.
Bali siku hiyo Mungu nakuomba isikuwe Bwana visababu ambao watu watasema, Bwana ulisema nasi siku gani? Kwa sababu Bwana neno lako kila siku na mchana twalisikia. Wengi wanahitaji Mungu wetu Bwana wakuone uso kwa uso, lakini sio wale wana karama kama ile ya Petro. Kuna wengine hata kukupiga macho hawawezi wakakuona. Kuna wengine hata Bwana hawawezi wakakuchongea. Jinsi mitume wote walivyokuwa, sivyo ndio jinsi Petro alivyokuwa. Alihitaji kukuona kwa sababu ye jinsi ulimteua alikuwa na karama ya kipekee. Mungu nakuhitaji, Mungu wa rehema. Tazama taifa lako, tazama ulimwengu jinsi unavyotembea bila kuwa na Roho Mtakatifu wa kuongoza taifa hili. Bwana na hekima, Mungu, watu wako watapotea. Ningekuomba Mungu wa rehema upate kuvuta ile yote ambayo inaweza kusababisha huduma za watu zisifanye kazi, karama za watu zisifanye kazi, na kusii Bwana visababu ambao Mungu vinaweza kusababisha ili Bwana taa zao za ndani zisiwake.
Mw'izina rya Yesu.
Bwana ukubali kuwa rehemu. Nimeomba rehema kwa ajili yao, nimeomba rehema kwa ajili ya kina wa baba na kina mama, kwa ajili ya ndoa za wandugu na wapendwa ambao wako ndani ya kanisa hili, ambao Bwana wazitambua vema.
Mw'izina rya Yesu. Amina.
Wewe ni Mungu ambaye Bwana haujawahi kuficha kitu. Bwana ungezionea huruma. Tazama mikiki mikiki ndani ya ndoa, na Bwana ndoa isipokuwa na mapatano, Bwana mmoja Mungu wetu Yesu Kristo anaweza sababisha kaenda jehanamu. Mwingi wa huruma na kusii, ungesamee na kuvuta, ungesamee na kuvuta, ili Bwana mwanga uonekane ndani Bwana ya kanisa lako, ndani ya vijana na kike na wa kiume.
Mw'izina rya Yesu. Hallelujah.
Tazama vijana wamepotea kupitia anasa za dunia, kupitia elimu ya dunia. Bwana wa huruma, ungerudisha kondoo zako. Bwana, hasira yako isiwake juu ya taifa lako. Tazama Mungu, ulipotaka kuharibu dunia ulimwambia Musa muda umeenea, lakini Musa akakwambia, Bwana, kama umenifanya kuwa mtumishi wako, na mimi Kama utawaharibu na mimi niuwe, na kama ulifanya kuwa mimi ni mtumishi wako, basi uwarehemu.
Mw'izina rya Yesu.
Hasira yako Mungu ilishuka Bwana kwa ajili ya taifa lako, lakini kupitia mtumishi wako uligairi maovu ambao walikuwa wakitenda. Nimepiga magoti Jehova kwa muda huu Mungu, nikiomba rehema kwa ajili ya taifa lako, vijana wa kike na wa kiume, kwa ajili ya ndoa za watumishi wako, kwa ajili Bwana ya watu wako, iwe wanaingia kanisani, kwa wale ambao Bwana waingie, naomba rehema Jehova, ukubali tena kuwakubali tena upya, ili kupitia neno hili siku hiyo Bwana wasibaki Jehova, bali tunachokipigania ni kila mmoja ingie mbinguni Jehova.
Hallelujah. Amen. Ego. Asante.
Asante Mungu na kushukuru kwa neema hiyo kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hari iyindi si nziza iruta iyi, iyo simbabwira niyo mw'ijuru. Nta bibi bibayo, nta n'amarira, mu bwami bwa Data ni heza. Hari iyindi si nziza iruta iyi, iyo simbabwira niyo mw'ijuru. Nta bibi bibayo, nta n'amarira, mu bwami bwa Data ni heza. Abera ba Yesu niyo bari, baranezerewe, bama bamushima. Tuzobabona, tuzomubona, mu bwami bwa Data ni heza. Abera ba Yesu niyo bari, baranezerewe, bama bamushima. Tuzobabona, tuzomubona, mu bwami bwa Data ni heza. Aho Yesu ari yiteguranye ingororano z'abanesheje, nitwagerayo tuzozihabwa mu bwami bwa Data ni heza. Aho Yesu ari yiteguranye ingororano z'abanesheje, nitwagerayo tuzozihabwa mu bwami bwa Data ni heza. Abera ba Yesu niyo bari, baranezerewe, bama bamushima. Tuzobabona, tuzomubona, mu bwami bwa Data ni heza. Abera ba Yesu niyo bari, baranezerewe, bama bamushima. Tuzobabona, tuzomubona, mu bwami